Leo hii TAMISEMI itakuwa ni wizara ya kwanza sasa kuwa na mfumo wa huduma kwa wateja kama wizara, ambayo mimi natamani sana nione sasa matatizo ya wananchi, swala la uhamisho, swala la migogoro aina yote yote. Hata kuna migogoro ya wakulima na wafugaji, mtu anataka clarification hapa, TAMISEMI idara fulani imetoa taarifa, mtu anapata jibu haraka haraka. Na hiyo tutaondoa hata matapeli, maana kuna matapeli na vishoka wengi kweli wanaojifanya wao wanajifanya kama wanafanya kazi TAMISEMI, kumbe ni vishoka, wanatumia simu kwa rubuni watu. Jambo hili nadhani litakuwa ni jambo jema sana. Niwaombe Watanzania wote, TAMISEMI imekuja na mfumo wa huduma kwa wateja. Niwaombe Watanzania wote mko mlipo, tumieni mfumo huu sasa, huduma kwa wateja ambao TAMISEMI imeamua kuwaletea kwa ajili ya kupunguza swala zima la gharama za watu kusafiri kuja makao makuu hapa Dodoma kupata huduma. Sasa sitarajii idadi ya watu wanatoka huko wanakuja kuforeni hapa ofisini. Watu waweze kupata huduma kupitia huko katika mikoa yao, katika vijiji vyao, katika halmashauri zao kwa kupiga simu, na kutatolewa namba ya simu maalum ambayo ya huduma kwa mteja ambayo TAMISEMI itakuwa inapokea habari mbalimbali kutoka kwa kwenu. Watanzania tutumie huduma hii ambayo TAMISEMI leo hii inawaletea kwa lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha utendaji wa kazi katika ofisi ya TAMISEMI unaimarika, lakini wananchi wanapata huduma vizuri zaidi kwa haraka na kwa wepesi zaidi, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika uchumi wa kati lazima tuhakikishe tunaendana na spidi ya uchumi wa kati. Imani yangu kila Mtanzania atatumia fursa hii ambayo TAMISEMI imeleta kwenu kwa lengo kubwa kuweza kuitumia kwa fursa yenu na maendeleo yetu kama taifa kwa ujumla. Katibu Mkuu na timu yako ya watendaji niwashukuru sana, na niseme tumethubutu, na niseme tena kama TAMISEMI haipoi. Na Katibu Mkuu, naomba baada ya huduma kwa wateja, nenda katafakari jambo lingine ambalo nataka lifanyike. Nataka tuwe na TAMISEMI Television. Narudia tena, nataka tuwe na TAMISEMI Television. Nataka mwananchi, station yetu tuna maafisa habari kila halmashauri, wanakula mshahara, wanakula posho, wako katika halmashauri. Halmashauri zote, ina maana maafisa habari tayari sisi by default tunao kila halmashauri wapo. Katika mikoa tuna maafisa habari wa mikoa. Tuna mifumo yote iliyokamilika. Hatuna shida nini. Leo hii tunataka kwamba madiwani, uchaguzi unaenda, tutakuwa na madiwani wapya. Madiwani baada ya kuwaita watu sijui wapate mafunzo, hapana. TAMISEMI Television itakuwa inaendesha vipindi vya kurekodi. Tutachagua mabaraza madiwani ambayo yanaendeshwa kwa utaratibu mzuri, kutoa mafunzo kwa madiwani wengine waone vikao vinaendeshwa vipi. Itakuwa mtu asubuhi anasema kwamba leo saa hizi saa 2 mpaka saa 4 kipindi cha huduma za afya. TAMISEMI inatoa taarifa mbalimbali, miradi ya afya, huduma za afya, miradi ya CHF, watu wanapata huduma, wanapata nini? Watu wananchi watakuwa wanapata fursa kuona miradi ambayo nchi yao imetekeleza. Kutumia television hizi zetu tulizokuwa nazo, ukienda TBC, ITV, Channel 10, sio haiwezi ka exhaust, utapata taarifa ya habari tu inaenda nani au vipindi vingine. Sisi television yetu tunataka iwe television ambayo mwananchi akitaka kupata shule ya nchi yake, kupata elimu pana ya nchi yake, anataka kujua elimu inaendaje, miundombinu inaendaje, television, ziara mbalimbali za viongozi, Mheshimiwa Rais anafanya nini, Mheshimiwa Waziri Mkuu anafanya nini, Makamu wa Rais anafanya nini, taarifa mbalimbali, mtu ana Google, anaingia katika anapata. Katibu Mkuu, lazima tuanzishe TAMISEMI Television. Gharama maafisa habari kama nilivyosema tayari tunao huko, wanalipwa mshahara na serikali. Hao ndio watakuwa reporters. Na tutamtaka kila afisa habari katika halmashauri awe anaripoti kutoka hapa Namtumbo, huyu afisa habari nani? Yaani watu wanakuwa active. Utajikuta yani kwa kweli nchi inatakiwa ifaidike. Na mimi nimesema kwamba mimi nia yangu ni kwamba wakati huu wa TAMISEMI tufanye mambo makubwa hayajawahi kufanyika kipindi kingine chochote. Leo hii tutapata tatizo la wakulima na wafugaji, tatizo la miundombinu, mafanikio. Yaani hapa mtu anani, tutaandaa program maalum, program kutoka wilayani.